Waandishi wengi wameuawa sana. Kwa mfano Marekani mpaka tunaongea sasa hivi wameuawa waandishi zaidi ya 32 kwa mujibu wa taasisi ya CPJ. CPJ ndio taasisi ambayo wanasema inawakinga waandishi wa habari na hatari ya kuuawa. Sasa Tanzania haijatajwa kama sehemu hatari kwa ajili ya waandishi wa habari. Kuna baadhi ya nchi zimetajwa kama Marekani, UK waliuawa waandishi 4, Uingereza hapo, Italia wameuawa waandishi 11, Spain wameuawa waandishi 10, Russia mpaka 92 hadi Oktoba, toka 92 mpaka Oktoba, yani hapo tunapozungumza wameshauawa waandishi karibu 250. Sasa ukisema Tanzania waandishi wa habari wako hatarini ni kitu cha kusikitisha sana, kwa sababu ndio maana nakwambia wanaharakati wenzangu kama kina Zito na kina Fatuma wanaongea kwa ajili ya kuisema tu serikali, lakini hawana takwimu. Waandishi wa habari wako hatarini zaidi Ulaya na Marekani pamoja na China, sio Tanzania. Na hata Afrika waandishi wa habari wako huru sana kuandika chochote. Lakini utakuta vyombo vya habari vya wenzetu kwa maana nchi za magharibi wanaandika zaidi Afrika kwamba ndo kuna hatari ya waandishi wa habari. France, Ufaransa tu kuna waandishi 1 2 3 4 5 6 7 8 8 wameuawa Ufaransa. Lakini utakuta wao wanaizungumzia Tanzania na Afrika kana kwamba ndiko waandishi wa habari wana hatari zaidi. Lakini nadhani waandishi wa habari wana hatari zaidi kwenye hayo mataifa niliyokutajia.
Lakini hapa kuna kitu hapa kwenye eneo la waandishi wa habari. Pengine inawezekana Tanzania haijaguswa kati ya nchi ambazo zinaonyeshwa kuwa na takwimu kubwa kwenye eneo la waandishi waliokwisha kufa ama wameshauawa.
Kwenye
Lakini kuna matukio yale, kwa mfano mtu kama Daudi Mwangosi, zile vurugu zilipotokea, mtu kama ndugu yetu aliyetolewa kucha Kubenea, matukio ya namna hii yanarelate vipi na uhuru wa waandishi wa habari, na hasa wewe mmoja kati ya watu ambao wanamiliki vyombo vya habari?
Mimi waandishi wa habari ni kazi kama zilivyo kazi za uaskari. Askari muda wowote anaweza kufa, muda wowote ule anaweza kufa kwa sababu yeye kakaa hapa kulinda nchi yake kwa kufa. Mwandishi wa habari baada ya askari, mimi nadhani anayefuata ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari anaweza kufa muda wowote tu kwa sababu yeye anavumbua maovu. Sasa unapokuwa unafanya kazi ya kuvumbua maovu, wewe uko hatarini tu. Mfano ni mimi mwenyewe kazi ninayoifanya hii. Watu walitamani Mheshimiwa Rais Magufuli watu waongee kwa kupotosha kuhusu anayoyafanya. Mimi nasema hapana. Daudi Mwangosi aliuliwa kwenye utawala wa awamu ya 4. Wakina Kibanda walitolewa macho awamu ya 4. Wakina Kubenea awamu ya 4. Azori Gwanda amepotea awamu ya 5. Lakini ukiangalia takwimu, maana ni kwamba sisi awamu ya 5 hii naona kabisa kwamba bado waandishi wa habari hawako hatarini kwenye kupoteza maisha. Na vyombo vya habari ni karibu 200, magazeti karibu 250 huko, TV zipo nyingi sana na hata za online hizi. Kwa hiyo nadhani kwa utawala huu bado takwimu sio mbaya na tishio sana kwa waandishi wa habari wa Tanzania na hata wa nje. BBC wako hapa, Deutsche Welle wako hapa, Voice of America wako hapa, wana ofisi na wanafanya kazi, hakuna mtu anayewaingilia. Na wanaripoti wanachotaka. Tunao hapa, tunakutana nao. Sasa unaposema Tanzania uhuru wa habari umeminywa, mimi nafikiri wao wanajifurahisha. Ni baadhi ya Watanzania ambao hawaitakii mema nchi yetu, lakini mimi naamini Tanzania uhuru wa habari ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana kuliko nchi nyingine yoyote ile duniani. Na hata demokrasia, wanasema demokrasia inaminywa, lakini mimi na ushahidi, hata ukienda Tarime jana Heche alikuwa na mkutano, juzi Heche alikuwa na mkutano jimboni kwake. Mbowe alikuwa na mkutano Hai. Esther Bulaya alikuwa na mkutano Bunda. Msigwa alikuwa na mkutano Iringa. Utasemaje uhuru wa habari umeminywa? Sasa nadhani tatizo kubwa pia ambalo wanaotakiwa kujibu tu wao, watu wanavyopotosha wanawaachia wapotosha, na mwisho wa siku uongo ukiuachia sana unakuwa kweli. Sasa mimi kama mwanaharakati ambaye nimejipambanua kusaidia Awamu hii ya tano. Ndio maana natembelea kwenye peji za wanaharakati wenzangu wote. Nikiamka asubuhi nawatembelea ili niangalie wamepotosha wapi, na mimi najibu kama mwanaharakati wa kujitegemea na wa kujitolea. Kwa hiyo nchi yetu bado iko salama sana sana tu, iko salama sana. Sidhani kama kuna tishio lolote. Lakini lingine na ambalo mimi naamini hilo unaweza usiniulize, kumekuwa na upotoshaji mkubwa kwenye swala la nyumba za serikali. Kuna mjadala unaendelea kuhusiana na kuuzwa kwa nyumba za serikali. Hili ni jambo ambalo mimi naona kama halina msingi sana. Why now? Nyumba za serikali ziliuzwa utawala wa awamu ya 4, ya 3 chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Sumaye. Na wakati wa ule wa kupata mgomo CCM, Mheshimiwa Sumaye Frederick akiwa anaongea na waandishi wa habari, bahati nzuri na mimi nilikuwepo pale, alitolea ufafanuzi kwa nini nyumba hizi ziliuzwa. Waziri alikuwa bwana mkubwa huyu ambaye ni rais sasa. Lakini kwa wale wasiojua tu ni kwamba waziri hana mandate,
Mamlaka
ya kupitisha jambo lolote bila baraza la mawaziri kuridhia, lakini bila kuwa na sahihi ambaye ya mkuu wa nchi. Kwa hiyo nyumba za serikali ziliuzwa baada ya baraza la mawaziri kupeleka mswada. Baraza la mawaziri likapitisha ule mswada. Wakamuomba Mheshimiwa Rais asaini. Mheshimiwa Rais akasaini, ambaye alikuwa nafikiri Ben Mkapa.
Ndio.
Nyumba zikauzwa. Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni waziri tu. Waziri hana mamlaka ya kusema tunauza nyumba za serikali na zikauzwa. Hana. Waziri hana mamlaka. Wenye mamlaka ya kupitisha jambo lolote ambalo ni la nchi ni baraza la mawaziri.
Lakini pengine hapo watu wana swali hapa, kama mheshimiwa alikuwa ni waziri, labda yeye pamoja na wanaomzunguka hawakuona kwamba jambo hili lisiende hata kwenye kabineti ya mawaziri liweze kupitishwa?
Inawezekana kwa sababu sio yeye aliyeamua. Yaani ililetwa proposal na Sumaye alieleza vizuri sana. Na mtu wa kwanza kuletewa hiyo proposal alikuwa ni Sumaye mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Magufuli aliagizwa akiwa waziri kipindi hicho. Aliagizwa kwamba kuna kitu kama hiki kinakuja. Sasa hata kama yeye alikuwa hapendi, lakini mwenye mamlaka ya mwisho ni Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hata baraza la mawaziri hili pamoja na kwamba walipitisha, lakini kama waziri mkuu angeweza kumwambia Mheshimiwa Rais wa wakati huo kwamba tusiuze hizi nyumba, ingewezekana zisingeuzwa. Na mimi naamini kama Mheshimiwa Magufuli ndo angekuwa rais wakati ule, angekataa.
Angekataa. Kwa hiyo dhana halisi hapa hebu waambie Watanzania dhana halisi hapa.
Angekataa. Na mfano ni wakati anataka kuvunja ile TANESCO ili barabara itanuliwe tupite njia sita ya Ubungo pale.
Ya Ubungo pale. Ndio.
Alikataliwa na waziri mkuu wakati huo akiwa Pinda. Umeelewa? Kwa hiyo huyu bwana mkubwa alikuwa na nia njema ya nchi hii tangu akiwa waziri.
Okay.
Lakini sasa kuna wale wapotoshaji wanataka kumsukumia mzigo ionekane kwamba yeye ndiye aliyeshiriki. Waziri hana mamlaka yoyote ya kufanya jambo lolote la kitaifa kama nyumba za serikali. Kwa hiyo kuna watu walipeleka proposal kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Frederick Sumaye. Mheshimiwa Sumaye hilo pendekezo akampelekea Mheshimiwa Rais, waziri akaitwa.
Pendekezo hilo.
Waziri yeye ni mtekelezaji tu, kafanye hichi, na hata ukikataa watakwambia fanya hiki.
Kafanye hiki. Huyo ndo amiri jeshi mkuu.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanapotosha tu, wanataka sasa. Unajua Mheshimiwa Rais wa sasa kila kitu alichokuwa analalamikia amekifanya. Rushwa amedhibiti, ufisadi amedhibiti, na sio kudhibiti, watu wako magereza.
Ndio.
Watu wako magereza. Juzi kasamewa hujumu uchumi.
Ndio.
Kwa wale wasiojua tu ni kwamba hata Marekani Trump juzi tu nafikiri miezi mitatu imepita, alichokifanya Mheshimiwa Rais Magufuli hata Trump kakifanya. Yaani watu wanaamini kwamba kwa nini umweke mtu gerezani wakati anaweza akalipa ile hela na ana kampuni na hiyo kampuni bado itaendelea kuwa na watu umeelewa? Taifa litakusanya kodi bado. Kwa hiyo kuliko kumshikilia mtu, kwa nini usimwachie alipe pesa, aendeleze kampuni yake, nchi itapata hela na nchi itapata maendeleo.
Hapo hapo Musiba, pengine kilichokuwa kinafanya labda na kinaweza kuwa ni fikra ya Watanzania walio wengi kwa Mheshimiwa Rais kwa nia njema kabisa ametoa msamaha ili hawa watu warudi kwenye kuendelea kujenga taifa, lakini pengine Shida kubwa labda ya Watanzania ama baadhi ya watu ni kwamba je, kama hawa watu walipata nafasi ya kujenga uchumi wakajilimbikizia mali na wakalihujumu taifa, ukiwaachia watu hawa waje kwenye jamii tena, hauoni dhamira yao?